Ewe mleta mwongozo, waja tuone sifazo, watisha wangu uozo, naomba mabadiliko, Mola unipe uwezo, kuyashika maagizo, nisibeze makatazo, nguvu zote ziko kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali linalofuata, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Alipopata wahi wa kwanza alienda kwa Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal. Sawa. Waraka bin Nawfal alikuwa ana dini gani?
Alikuwa Mkristo.
Kwa nini Bi Khadija radhiallahu anha alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal?
Hadhrat Khadija na Mtume walikuja kupata ushauri kutoka kwake.
Kwa sababu hili jambo lilikuwa kama geni kwao. Sasa huyu mzee alikuwa ana dini tangu zamani, kwa hiyo walienda kupata ushauri. Waraka bin Nawfal alipomsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini?
Watu wako watakufukuza nchini. Laiti wakati huo ningekuwa kijana, ningekusaidia.
Vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza Waraka kwamba watu watakufukuza, alisemaje katika lugha ya Kiarabu?
Awa mkhrijiyahum.
Awa
mkhrijiyahum. Daima nimekuwa nikiwatakia mema na kuwatendea mazuri watu hawa. Watawezaje kunifukuza hawa?
Yani awa mukhrijiyahum, hao watanifukuza hao. Anamaanisha mimi kila mara wanyonge ninawasaidia, wakija watu kuwekea amana ninawarudisha kwa uaminifu mkubwa sana. Yaani nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama benki. Wakati ule ilikuwa haina benki. Ukimpa mtu kameza hela hiyo, hakupi. Lakini unampa leo, yeye hata afe na njaa hagusi hela yako, anakupatia tu, alafu noti zile zile, kitu kile kile ambacho ulimwachia. Uaminifu hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uaminifu hafiki mtu. Swali linalofuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Ya kupita miaka 15.
Vizuri sana. Bi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana rai gani juu ya mumewe alipomdai Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake?
Bi Khadija alisema, hapana, hapana, kwa haki ya Mwenyezi Mungu hata kuacha uangamia abadani. Wewe ni mwenye kuwatendea mema jamaa na marafiki zako. Hakuna mtu aliyekuja amelemewa na mzigo ambaye hukumtua, na umezihuisha sifa njema ambazo zilikuwa hazipo. Hakuna msafiri aliyekuja ambaye hukumkirimu, na hakuna mtu aliyepata msiba unajuzo ambaye ukawa hauko tayari kumsaidia.
Vizuri sana. Taja jina la rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekubali madai yake mara moja.
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu.
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu. Taja majina ya watu wa familia waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja.
Hadhrat Bi Khadija radhiallahu anha, Hadhrat Ali radhiallahu anhu, Hadhrat Zaidi bin Haris aliyekuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Vizuri sana, vizuri sana. Taja jina la rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam.
Hakim bin Hizam. Vizuri sana. Hakim bin Hizam aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Koti lenye thamani kubwa.
Eleza kuhusu tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya utotoni.
Kijakazi wa Abu Talib anasema wakati alipokuwa mdogo, alipokuja nyumbani kwa baba yake mdogo Abu Talib, basi watoto wote walikuwa wakigombana gombana.
Lakini yeye hakushiriki asirani katika mambo hayo. Watoto wote walipokuwa wakiona vyakula alikuwa anavikimbia, lakini yeye alikuwa havitazami. Alikula chochote alichokuwa akipewa, alikuwa haombi. Huu ni ushuhuda wa kujistahi kwake, kujiheshimu kwake na kutosheka kwake.
Vizuri sana, vizuri sana. Maswali magumu mnahifadhi kama mnatengeneza nini. Katika kikao waliposema makafiri wa Makka kwamba tusambaze habari kwamba yeye, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muongo, nauzubillah, wakimaanisha kwamba ni mchawi au namna hii. Nadhr bin Haris alikuwa mzee fulani vile Makka, aliyekuwa mpinzani mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje kuhusu hili?
Nadhr bin Harith alisimama akaanza kusema kwa jazba kwamba fikirieni jibu la kukubalika akilini. Muhammad amezaliwa kati yenu, amekuwa kijana kati yenu. Ninyi nyote mlikuwa mkimpenda na mlikuwa mkisifu kuruka zake. Mlikuwa mkimfahamu kwa yeye ni mkweli kuliko wote, kiasi ya kwamba amezeeka na mvi zimemjia kichwani na ametoa madai anawatoa sasa. Kama mtasema ni muongo, nani ataamini kuwa yeye ni muongo? Liacheni jibu hili na mfikirie jibu lingine.
Hazrat Anas radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia utotoni. Anasemaje kuhusu khulka yake na tabia yake?
Hazrat Anas anasimulia kwamba sijawahi kumwona mshirika mwema kama huyu. Hata kama nijaribu kazi yangu kwa kiasi chochote kile, Mtume alikuwa akasiriki wala alikuwa anitazami kwa hasira. Na kazi aliyoniagiza kuifanya alikuwa anashirikiana na mimi kuifanya.
Vizuri sana, usicheze na mawe. Qais bin Saib alikuwa nani?
Alishirikiana na Mtume katika biashara.
Alishirikiana huko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujana alikuwa anafanya biashara, alikuwa anaenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo Hazrat Bwana Qais bin Saib alikuwa anashirikiana naye. Qais bin Saib alisemaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Qais bin alisema, sijawahi kumwona mshirika mwema kama huyu, hakuwahi kufanya udanganyifu wowote wala utukutu wowote wala kugombana hata kidogo.
Hazrat Aisha radhiallahu anha alisemaje kuhusu khulka zake Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Aisha alisema, sifa zote njema zenye kusifika zilizomo ndani ya Qur'an tukufu zilipatikana ndani mwake.
Alisema kana khuluqul Quran, yani ke akhlaki zake, khulka zake, tabia yake ambazo Quran tukufu anasema sifa njema zote. Kama unataka kuona basi angalia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khulka yake na sira yake inaendana na moya mia kwa mia. Kwa nini Hazrat Aisha radhiallahu anha alikuwa analia wakati wa kula chapati ya unga wa ngano safi?
Kwa sababu yeye hakuwahi kumtayarishia chapati ya unga wa ngano safi, bali yeye alikuwa anatumia unga uliosagwa kwa mawe nyumbani.
Vizuri sana. Baadhi ya masahaba walimpa ushauri gani Sayyidina Hazrat Abubakar kuhusu lile jeshi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteua kwenda vitani kabla ya kufariki kwake?
Baada ya Mtume kufariki, watu wengi waliasi na kukataa kutoa kodi. Masahaba walimwambia kwanza inabidi wakabiliane na watu hawa. Jeshi ambalo Mtume aliteua kwenda vitani lizuiwe kwanza ili wakabiliane na uasi wa humu ndani, ndipo lile jeshi litumwe.
Sayyidina Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alisemaje kuhusu jeshi lile la Usama bin Zaid radhiallahu anhu kutumiwa kwao vitani, jeshi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteua kwenda vitani kabla ya kufariki kwake?
Ndani ya moyo wa Hazrat Abubakar mlikuwa na azma kubwa ya Mtume kiasi hiki kwamba akasema kwa kulitaja jina la baba yake, akasema, je, mwana wa Ibn Abu Quhafa anao uwezo huu kwamba alizuie jeshi, alizuie kwenda vitani jeshi ambalo Mtume aliteua? Kwa haki ya Mwenyezi Mungu, hata kama adui aje kutoka Madina na kuwaburuza wanawake wetu, basi hata hivyo sitaweza kulizuia jeshi lile lililotumwa na Mtume.
Sawa sawa.